Karibuni wapenzi watazamaji wetu katika kipindi kingine tena. Leo tunaenda kuongelea mmea mwingine wa ajabu, na huo mmea si mwingine bali ni tangawizi. Najua wengi wanaifahamu tangawizi, wanaijua tangawizi, wanajua wameitumia tangawizi katika chakula, wametumia tangawizi katika chai, wametumia tangawizi kama kiungo cha vyakula mbalimbali. Lakini sijajua kama wengi wanajua kwamba tangawizi ni chakula lakini ambacho kinaweza kikatumika kama dawa. Kwa hiyo tangawizi unaweza ukaitumia kama chakula, lakini wakati huo huo tangawizi ina matumizi makubwa kama dawa. Tangawizi inarahisisha, watu wengi tunakula vyakula vingi vya ajabu. Watu wanakula nyama, wanakula vyakula ambavyo kusagika ni issue tumboni. So unajua kwamba mwili ukishakula chakula hakiendi tu kikatoka moja kwa moja. Kuna process huko ndani si za kitoto. Digestion system inafanya kazi huko ndani balaa. Lakini digestion system za watu wengi zimechoka. Na zimechoka kwa sababu tunauchosha mwili kwa kula vyakula vingi sana ambavyo vingine si salama sana kwa ajili ya mwili. Lakini kumbe kuna habari njema kwamba unaweza ukatumia sasa tangawizi ikasaidia mwili katika zile process za kudigest. Kwa mfano, baada ya kila mlo, ukishakula mlo, ukimaliza, wakati ule unapumzika, tengeneza kikombe chako cha chai ambacho chenye tangawizi nyingi sana. Weka na limao na asali yako kama unataka ladha. Kama hupendi kula asali si vibaya, unaweza ukaachana nayo. Kwa hiyo ukaweka chai yenye tangawizi na limao au tangawizi peke yake. Basi hiyo usitie sukari. Sukari ni kitu kingine. Nitakuja kuelezea kwa nini sukari haifai katika matumizi ya kila siku. Kama unataka kutengeneza mwili, kuuponya kutoka kwenye mambo mbalimbali, kwa mfano chunusi na magonjwa mengine. Sukari sio kitu sahihi cha kutumia. Kwa hiyo siku zote ukinywa chai opti asali. Kama huwezi asali ni bora ukanywa hivi hivyo. Hii issue ya digestion. Kwa hiyo kila baada ya mlo tafuta chai yako ya tangawizi. Hakikisha tangawizi imekolea. Ukitia limao inapendeza zaidi. Kwa hiyo baada ya kila mlo kunywa chai yako ya tangawizi, itasaidia ile process ya kule tumboni ya kudigest itaenda haraka zaidi, na ikienda haraka kwa maana hiyo wewe mwili wako utakuwa uko kwenye nafasi nzuri ya kupata nutrients kutoka kwenye vyakula na makapi yakaondoka, na hivyo itasaidia wewe kulose weight. Kwa nini utalose weight? Kwa sababu vyakula havitarundikana kule tumboni. Vyakula vikirundikana havijatumika vizuri, vingi huwa vinageuzwa, hasa wanga, ubwabwa, unakula ubwabwa mlima Kilimanjaro. Vingi huwa vinageuzwa vinakuwa fat, na ndio maana tunakuwa na vitambi. Kuna wamama wajawazito wana matatizo. Kuna watu wanakuwa na matatizo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa mwisho, anatapika kupita kawaida, na ile sio nzuri. Usizanie kwamba ni kitu kizuri, ingawa hawawezi kujicontrol. Isipokuwa nikwambie, ukitapika sana ni riski kwa mtoto, kwa sababu unapokuwa mjamzito, unapokula chakula, manake wewe ndo unayemsaidia mtoto kule ndani kukua kwa kupitia wewe. Kwa hiyo mtoto anapata nutrients kwa kupitia mama anavyokula. Kwa hiyo hilo ni somo jingine, ni siku nyingine. Ukiwa mjamzito usile garbage. Usile garbage kwa maana usile vyakula ambavyo si vya afya kwa afya, kwa sababu kwa kadri unavyokula wewe ndicho chakula ambacho mtoto anakula tumboni. Kwa hiyo kuna mama wajawazito wengine hawawezi kabisa kuweka chakula, akila tu pa anatapika, akila pa anatapika, lakini sio kwamba anapenda, ni hali halisi ya hormone. Umeona? Kwa hiyo tangawizi itakusaidia katika kupunguza tatizo la kutapika. Kwa hiyo tengeneza, ukijisikia kichefuchefu, unajisikia vibaya, ni mjamzito, tangawizi haina tatizo. Basi kwa namna hiyo utakuwa umecontrol kichefuchefu na pia Utakuwa umeweza kuweka chakula, kula chakula ambacho kitamsaidia mtoto, kwa maana hutakitapika. Kwa hiyo wamama wajawazito tumia sana tangawizi. Tangawizi pia inasaidia katika kuondoa mafua. Kuna watu wanakutwa na mafua hawezi hata kuamka. Huna sababu ya kwenda kununua dawa dukani. Tangawizi ni dawa tu. Utakiwa kufanya ni kuchemsha tangawizi kali, tia limao na asali, kunywa, kunywa, kunywa muda wote. Ndani ya muda mchache au siku chache sana, maybe siku moja tu, mafua kuisha. Kwa hiyo ukijisikia tu dalili ya mafua, please changamkia tangawizi, asali na limao. Kuisha habari. Tangawizi pia tumeongea, tangawizi pia inasaidia kupunguza maumivu ya misuli. Kuna watu hasa watu wazima, unapofika stage fulani misuli inachachamaa, ni kitu cha kawaida. Ni age, okay? Ni umri. Hatuwezi kupingana na umri, wakati ni ukuta. Lakini una uwezo wa kurekebisha. Kuna watu wana miaka mpaka 65, 70, lakini anakwenda gym, anakimbia kwenye zile treadmill, ukimwangalia unasema, mzee huyu. Kadri umri unavyoenda, mazingira, hali ya hewa baridi sana. Kwa mfano huku kwetu saizi kuna winter kali sana, basi watu wengi misuli inachachamaa, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ukiona una hiyo hali, rafiki yangu, kunywa chai ya tangawizi. Inasaidia kuondoa na kuimarisha ile misuli ya viungo. Inasaidia wadada wale wenye matatizo ya kuumwa wakati wa zile siku zetu zile. Kuna watu wanaumwa mpaka hawezi kuamka. Wewe ni wale watu ambao unaumwa mpaka unakaribia kuingia chini ya uvungu. I say, tengeneza chai ya tangawizi, na kuomba sana. Tengeneza chai ya tangawizi, kunywa, maumivu ya wakati wa zile siku yatakata. Kwa hiyo itakusaidia sana. Tangawizi pia inasaidia kupunguza cholesterol kwa watu wenye high cholesterol. Ukipendelea kunywa kila wakati, kunywa asubuhi kabla hujala chochote, kunywa kila baada ya mlo, basi cholesterol itaenda chini. Kwa wale wanaotaka kuacha sigara, matumizi ya sigara, tangawizi pia ina kawaida ya kusaidia. Kwa hiyo nadhani wengi mnajua tangawizi. Mimi ninayo hapa. Iko kwenye packet. Hakuna mwanga mzuri, lakini hivyo hivyo tutaenda. Na please iwe organic. Usitumie tangawizi ambazo sio organic, kwa maana kwamba zile tangawizi ambazo hazijatiwa mbolea na madawa ni nzuri zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho unakila, kinaenda mwilini. Kwa hiyo please pendelea vitu ambavyo havijatiwa madawa wala mbolea. Ya ukiweza kupanda nyumbani panda. Tangawizi. Hiyo kuanzia leo, kama ulikuwa unakunywa chai ya kawaida, basi pendelea kunywa chai ya tangawizi. Tangawizi fresh itakusaidia sana na utaona mabadiliko mengi sana. Asanteni kwa kunisikiliza, asante kwa kulike, asanteni kwa kusubscribe. Nawapenda sana, endeleeni kuwa pamoja na mimi, niko dedicated kwa ajili ya hivi vitu, na kwa kadri mnavyozidi kulike na kusubscribe mnanitia motisha, najikuta na pe. Kwa hiyo take care of yourself, kula vitu natural, usile mabaga, mapizza, macheese. It's not for you. Kula healthy, natural. God bless. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Bye bye.